Ndiyo mama, habari?
Nzuri,
Ndiyo, habari za toka tarehe ambayo umekuja kupima damu kwa mara ya kwanza.
salama, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Ndiyo, ndiyo mamangu.
Toka niliporudi hapa nakuta maendeleo yangu kidogo naona yanaenda vizuri.
Ndiyo, ndiyo.
Kila nikijipima afya yangu nakuta na nguvu zote.
Ndiyo.
Kama vile nilivyokuwa nasema nakula, nalima, yani nashangaa.
Ndiyo.
Baada ya wiki mbili tu hizi, lakini nakuta nguvu zangu zinakuja vizuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kweli namshukuru Mungu, namshukuru dokta, nawashukuru wote kwa msaada mwema ambapo sikutegemea.
Ndiyo. Kwanza mimi nikushukuru sana kwa mara nyingine kwa kuja kuitika wito katika ofisi ya T.R.Msigwa. Na mimi kama mwakilishi wake niseme kwamba nikushukuru sana kwa bidii na uelewa wako wa kuitika wito hapa kwa ajili ya kuhakiki afya yako. Nadhani leo ni mara ya pili kuja kupima damu hapa. Ulikuja kupima mara ya kwanza na leo tarehe 20 na tarehe 4 mwezi wa 5 hii leo unakuja kupima tena damu kwa mara nyingine tena.
Tarehe 4 mwezi wa 5. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi kwanza nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa hilo ambalo umeliamua kuitika wito hapa. Kwa hiyo tuangalie majibu yetu ya damu mpaka itakapofikia dakika zetu 15 ili tuweze kujiridhisha kwa mara nyingine tena. Labda nikuulize kitu kimoja mamangu, vipi afya yako kwa sasa hivi, maendeleo ya afya yako jinsi unavyoona ni sawa na mwanzo kabisa ambavyo ulivyokuwa unajisikia?
Asante. Hapana, kwa sasa hivi nakuta maendeleo yangu kidogo yanaenda vizuri na hasa vizuri. Tofauti na mwanzo ambapo nilivyokuwa mwanzo katika maendeleo yangu ya kiafya. Sasa hivi nakuta afya yangu kwa kweli hata mwenyewe kile nikijipima nakuta naendelea vizuri baada ya kutumia hiyo dawa tofauti na siku za nyuma.
Naendelea vizuri. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sasa yani naendelea kumshukuru Mungu.
Nadhani kwa mara ya kwanza wakati tunakuja kupima nilikuuliza vipi kuhusu utaratibu wa kwenye upande wa chakula hasa. Unajua nimeshapima baadhi ya wagonjwa sasa bwana, hii njaa bwana, najisikia njaa sana. Vipi kwa upande wako labda na wewe vipi kwenye upande wa hamu ya chakula?
Yaani toka nilipoanza kutumia hizo dawa siwezi kusema ni uongo, kwa kweli ni kweli, toka nimekula hizo dawa mpaka sasa hivi yani ninakula, nikikaa muda kidogo bila kula sijisikii vizuri.
Ndiyo.
Na mwanzo nilikuwa sihitaji kula, lakini sasa hivi toka nilipoanza kutumia hizo dawa nakula mno, tena nikiona chakula kimechelewa najisikia vibaya sana.
Ndiyo.
Nakula mno kuliko hata siku za mwanzo nilikuwa natumia zile dawa za karanga. Kwa sasa hivi nakula vizuri tu.
Basi mimi nikushukuru mamangu.
Ndio.
Nikushukuru. Ngoja tumalize kuangalia dakika zetu 15 zifike hapa ili tuweze kujiridhisha na majibu yetu ya damu. Sawa mamangu eh?
Nashukuru na mimi, asante.
Asante, karibu sana.
Asante.
Haya, ngoja tusubiri dakika zetu zifike hapa tujiridhishe kwa pamoja.
Asante, nashukuru.
Asante.